Hapa tuko katika bandari ya Tanga. Hapa tuko katika eneo ambalo ni gati na inajengwa gati mpya yenye urefu wa mita 450 na upana wa mita 50. Tunavyoona hapa ni ujenzi unaoendelea ambao unategemewa uishe kwenye mwezi wa 6. Lakini pia ujenzi huu ni ujenzi ambao serikali imewekeza hapa kwa ajili ya kuitisha meli nyingine nyingi zije kutumia bandari hii ya Tanga. Na tunavyoona ujenzi bado unaendelea, na kabla ya gati hii kuisha, meli nyingi zilikuwa zinakuja zikiishia kule ninako kuonyesha kule kwa mbali kule ambako kama kilomita 1 kuanzia hapa. Na kule wakati mwingine ndiko zilikuwa zinaweza kushushia zile meli kubwa, na kutoka kule zinaleta zile meli nyingine ndogo zinaleta bidhaa mpaka hapa. Kwa maamuzi ya serikali kutengeneza gati hii, ina maana kwamba bei zitapungua za kuleta bidhaa na kushushia hapa Tanga, lakini wakati huo huo ni meli nyingi zitaweza kuja hapa na kushusha ambazo zilikuwa haziji, lakini na ukubwa wa meli utaongezeka kwa sababu meli zitaweza kupata nafasi nzuri sana ya kuweza kushusha bidhaa hapa. Na tunavyoona ni ujenzi unaendelea. Hii ni kampuni ya Kichina ambayo inaendelea na ujenzi hapa, lakini pia ni kampuni ambayo imeletwa hapa kwa tenda na serikali, na hawa ni wafanyakazi wanaoendelea. Lakini pia unaweza kuona kwamba kinachoendelea hapa ni ujenzi ambao tunauona. Na hivi ndivyo gati itakavyoonekana baada ya kuwa imejengwa tayari. Na hii kama tunavyoona, huu ndo mji wa Tanga. Na hii ndiyo bandari ya Tanga. Na hapa ndipo panapojengwa, ndio bandari ya Tanga, ndio panapojengwa kwa sasa.